Mengi kwa watu, nafikiri watu wengi mmeweza kusikia kwamba sometimes mtu anaweza kupitia changamoto katika ndoa yake na nini, ama mpenzi wake, na naamini ni mambo ya spiritual matters, na natamani kuja kwako kwa nyinyi ma witch doctors, lakini unakuwa na ufio mara nyingi wanasema ma witch doctors sometimes huwa mnabeba bebi zao kwamba ukimwelewa tu baada ya kurekebisha mambo wanahamia, na imekuwa ni malalamiko. Sijui kwako wewe, nafikiri hayo malalamiko umeyasikia. Na sasa hivi pia kwenye mtandao wa TikTok naona kama wataalamu huwa mnashindana kuonesha utajiri. Kuna mwingine anajiita fulani kwamba mimi nina hela kwa mtu fulani, mwingine hakuna mtu ambaye ananiweza Tanzania nzima. Hivi vitu katika masuala yangu mawili ambayo tuyajibu. Cha kwanza hivyo kupokonya wake za watu na nini, nyingine kushindana.
Nianze kwanza kwa sababu ulianza na wake za watu, mimi sijui kama kuna wake za watu kwanza. Kwa sababu kama wewe kama mpaka mke wa mtu anakuja labda anatafuta nini labda. Kwamba wewe mke wa mtu amekuja mpaka kule kwenda kwa mtaalamu, mke wa mtu ameenda hadi kwa mtaalamu, alikuwa na shida gani?
Maybe kuweka mambo sawa sometimes kurudiana na mpenzi wake.
Yaani yapi sasa?
Mwisho siku kuna mwisho siku wataalamu wao wanajivutia ni hizo story, nafikiri sio kuzisikia.
Sema nao wameachana, sio mke wake. Maana yake wameachana, sio mke wake, kwa anahitaji kustiriwa.
Okay.
Wengine wanakuwa wagumba.
Sasa usikaja kutibiwa kama kaenda hospitali?
Ndio mnatumia fursa hiyo.
Hapana, usisikie hivyo ya kuambiwa. Sijui umeelewa eh? Subiri, unajua hata wewe unasema unaweza kusema huyu anaweza kuwa na hoji lakini hawezi. Yaani kumbe hajui ndani ya wewe unapata changamoto gani kwenye hilo. Na kusema usiogope ili ufanikiwe, usiogope kusemwa.
Na hili kushindana kwa wataalamu wenye ma TikTok huko, nafikiri watu wengi tunaona, na si mara kwanza si mara pili, kila siku anaingia live. Imekaje? Na pia nakuona kwenye TikTok yako na unafuatilia Instagram yako. By the way, una account mbili Instagram pia, na zote huwa nazifuatilia.
Ngoja kwanza nikwambie, unabidi ufuatilie hiyo swala la kushindana lilianzia wapi. Na watu walioanzisha kuposti hata hela, na nafikiri ukifuatilia Instagram na hao ukafuatilia wanaoposti sasa hivi utajua nani alianza kufanya hivyo vitu. Kwa mtu mwingine yule ni mimi nilianza, ndio ukweli kabisa, nilianza kuposti hela mimi. Watu wengi walikuwa wanaogopa kwanza kuposti hata uganga hadharani kwa sababu walikuwa wanaamini watakamatwa na polisi.
Sawa. Ikirudi katika imani ya dini yako ya Kiislamu, neema yako unatakiwa uifiche, na nafikiri iko hivyo pia, hata hadithi za Mtume zimesema hivyo. Inakuwaje watu kama nyinyi ambao ni wataalamu lakini pia mmesoma dini? Kwa mujibu wangu huwezi kuwa mtaalamu hivi vitu katika mambo ya vitabu, kidogo lazima dini iwepo. Na inakuwaje kutangaza neema na Mwenyezi Mungu pia na Mtume hawakupenda neema yako iweke wazi? By the way, unapost mafanikio yako, inakuwaje unataja kitita ambacho umejengea nyumba, na kuna watu ambao wanaamini wewe ni mtu wa dini sana na wanafahamu dini?
Kwani wale wa maswahaba walioshindana kwa mali zao kupeleka ile ilikuwaje? Labda sielewi mimi, nafikiri walishindana kwa mali zao, hata kama walitoa ngamia, walitoa ngamia hadharani. Sasa kwa sababu wewe una ngamia, sasa angeuza ingekuwa hela, kaisema hela kipindi kile kwa haipo. Ina maana ingekuwepo hela, wangeitoa hela hadharani. Sijajua wewe ulisomea wapi hiyo.
Kwa mujibu wa watu wanavyo comment katika page zenu mara nyingi.
Basi wale walikuwa wa zamani.
Okay, kwa sasa hivi mnabidi mtumie mitandao.
Kani zamani palikuwa pana simu na hizi mic.
Kuna swali hapa Hadija ameniuliza, anasema.
Swali la mwisho tufunge ili akaendelea na mambo yake. Tunataka kufahamu majini yako wewe yanapenda vitu gani?
Mimi yanapenda hela, ndio maana mimi naona.
Yaani yanapenda wewe ufanye vitu gani? Wao si ndio wanakupa hela?
Yenyewe ananiambia wewe utakiwa kukosa hela kwa sababu sisi tupo.
Kwa Okay, hakuna vitu ambavyo
Mimi kuna jini langu moja linapenda wine.
ndio hicho ninachotaka uniambie.
Linapenda wine yani.
Unayo 10, hilo ni moja.
Wine line. Moja.
Lingine linapenda
Lingine linapenda kuagua. Lingine linapenda tu mimi nisikose hela. Yaani mimi nina hela kila siku.
la tatu hilo. La nne.
La nne.
Wengine ni kwa ajili ya ulinzi. Yaani mimi ya ulinzi ukija vibaya ndio hivyo unapita nao.
Kwa manne yanapenda vitu tofauti alafu yanayobaki yote
Mengine yabaki napenda ulinzi. Lingine linapenda mimi niwe mfugaji. Yaani niwe na ming'ombe ng'ombe, nyama nyama nani.
na unayo.
Kama sasa majini hayo mengine yapo kwa ajili ya ulinzi, kuna haja gani ya kuwa na bodyguard?
Kuwa na bodyguard haimaanishi ndio maana nikakwambia wewe hata kama msikitini kwa nini unafunga wakati unamwamini Mwenyezi Mungu unafunga mlango.
Chetu kushukuru kwa kutukaribisha nyumbani kwako na siku njema.
Amina inshallah. Amina inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi naitwa Bwana Sultani Miti Mingi Gogol Jini Jelle Bahali Bahali Ladhina. Hayo yote majina yangu ukiyataja nakupa dola 50 sasa hivi.
Mimi siwezi bwana.
Rudia, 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 rudia.
Naitwa Sultani Miti Mingi Gogol Jini Jelle Bahali Bahali Ladhina.
Mimi siwezi bwana.
Basi.
Ulipo nipo nipo nimekosa dola 100.
Nimeshindwa bwana, nenda nazo.
Nenda nazo zilikuwemo mfukoni huko. Zilikuwemo mfukoni huko.
Asante Sheikh.
Hiyo ni mipango yangu. Mimi si swaiba wako bwana.
Kumbe ndio ilikuwa hivyo.
Kumbe.
Basi umefanya vizuri mwanangu.
Unauliza shombo wa samaki feri tena.
Maana nilikuwa nimeshaanza nijua hapa nishabebewa mzee.
Ala, pole.
Si unajua? Asante. Jamani, huyu ndo Mama Sultan Miti Mingi. Gogo Lijeni, General Bahari, Bahari Lazina. Huyu ndio Mama Sultan. Kwa hiyo ninaomba na yeye ajitambulishe naongee na wageni waliko.
Mbona nasikia na tu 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 tu. Moyo unadunda hatari. Angalia bana.
Niko mimi nasikia sasa mkono
Unasikia? Ataweza kuongea kweli?
Ananiminya hapa, ananiminya mkono, ananiminya.
Anaumia kwamba anaweza.
Nisiseme.
Usiseme.
Ka ugonjwa gani?
Sasa tunafanyaje? Mama hawezi kuongea.
Ataongea tu, yaani mdomo ana.
Mama karibu.
Halo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe.
Chezea kuongea na hadhira wewe.
Jamani, nawapenda sana. Karibuni sana kwenye sherehe yangu. Nawapenda sana majirani zangu. Nashukuru kwa kuwa wote pamoja. Nimefurahi. Karibuni sana.
Makofi na vigelegele vingi sana wewe. Tajiri, mimi sitaki kukuchosha sana. Sasa vipi? Basi nikuweke pale.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awe nasi. Mimi kwa jina naitwa Bwana Sultan Miti Mingi Gogo Lijeni Jeneli Bahari Bahari Ladhina Sallallahu. Ulipo nipo, usipokuwepo mimi nipo.
Nipo. Imeisha hiyo.
Utaki maneno yangu sio sheria, sikushiki fimbo, sikulazimishi, sikupeleki polisi, utakubali mwenyewe tu.
Makofi kwake tajiri. Wewe. Tajiri ataanza kumwaga uno hapa hata risala yenyewe yayuke. Tajiri anapenda bolingo hatari. Tajiri endelea.
Naam. Kwanza nawapenda sana mliotokea wote. Nawapenda sana sana sana. Mimi kifupi waga ni mtu wa watu. Na ninategemea na leo na mimi kama navyofanyiaga wengine na mimi mnifanyie, sijui mtaweza, lakini sitaki kujua. Sitaki, nataka kuona matokeo. Maana mimi nikiendaga kwenye shughuli sio waga ya kitoto. Waga nikifika kwenye shughuli sio ya kitoto. Basi mimi bwana nimefurahi kutokea leo. Nilikuwa na furaha na nilikuwa na furaha ya kuzindua nyumba. Nyumba kwa kweli, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia, nilijenga kwa siku 28 tu. Yaani nilisema leo naanza kujenga na tarehe fulani mpaka tarehe fulani niwe nimemaliza. Nikamaliza, yakabakia mengineo. Yakabakia mengineo. Inshallah nikawaza tena Bwana nifanye kuzindua nyumba na sherehe ya ndoa, ndio ilipo. Kwa hiyo linachofuata hivyo vyote kwa pamoja, lakini vile vile ndio maana nikasema mimi mziki umefungwa jana, utakaa anzia jana, kesho, leo, kesho unaweza kufurahia fresh. Hii tunaanza watu kesho ndio itakuwa mjini, kwa sababu shauri yenu msipoenda kazini mimi sipo.
Kelele! Na vigelegele vingi sana wewe. Wewe. Wewe ukimwita hivyo ataanza.
Yani mimi niko kama sigara, unaambiwa uwasha lakini hatari kwa afya yako. Kwa hiyo kesho njoo, tunaleta gari lingine hapa la pombe. Piga pombe mpaka kieleweke. Kama una uwezo wa kunywa, mimi naweka marundo hapo mezani hapo. Bwana marundo yaishe.
Na huyu tajiri anaitwa mzee wa Marundo, Sultani Miti Mingi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapo.